Eneo za Chiriri, mtu mmoja amejifyaturia risasi. Ilikuwa mida ya alfajiri kuamkia hii siku ya ine. Duru za mahali ambao ni jirani husema kabla yeye kujifyaturia risasi, fujo za vurugu kati yake na mke wake zilikuwa zikisikika, na kisha hapo milio ya risasi ilisikika, na asubuhi walikuja kuta mtu amejiondolea maisha. Marehemu alikuwa askari, inakuwa karibuni miaka 4 anakuwa askari eneo hizo za Chiriri mnamo nafasi inayoitwa Mulwa, ila vile vile alikuwa akijulikana kwa jina la Rene ambaye anakuwa baba wa zaidi ya watoto watatu. Rene Balobanyeka ametumikisha risasi ambayo ilikuwa ya kikazi kwa kujiondolea maisha. Habari hii tumefikishiwa na moja kati ya watumishi wa NDC eneo za Chiriri ambaye anakuwa akifafanua mengi zaidi.
NDC nilikuwa hapa kuwapasha information ya soda ambaye alijua usiku ilikuwa manviro ya 21h55 minutes, palikuwa wakizozana na bibi mwele usiku, bibi akakamata akapiga mbio akatoka mnyumba akimbia. Ye solda kapiga bala ya kwanza yulu, ya pili kusikia visirani vile akajipiga yeye mwenyewe na akakata kamba pale pale na kafariki. Kwa sasa tunaona wasoda wanakuya Kanteve kuchomuini, panakia pale kartie yote nala basoda juu ya mankete, hatuyajua mchana itaisha ae. Jina soda ni Rene Malobanyeka, alikuwa wa unité ambao wanaita artillerie. Artillerie alikuwa ashafanya miaka 4 pale Mulwa na mpaka hivi na njoko jamaa yake iko.
Hapa hapa jijini Bukavu, eneo za mtaa wa Ibanda, kunako guest house Witness jirani pale, kuna pia meja anayejulikana kwa jina la Ibrahim ambaye alimwondolea mke wake maisha usiku wa siku ya tatu kuamkia siku ya nne. Kisa cha ugomvi wao hadi hivi ubaki njia panda akijajulikana. Na vile vile tujielekeze eneo za jimbo la Kaskazini Goma. Carly Nzanzu amechaguliwa kama gavana wa jimbo hilo la Kaskazini Goma. Huyu amechaguliwa na kura 28, amemzidi adversa wake ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Muhindo Butondo ambaye alichaguliwa na kura 11. Kulikuwepo mwingine aliyekuwa anajulikana kwa jina la Erike, huyu alichaguliwa na kura 9, na badala ya hapo anakuwepo pia Theobald Bya Mungu ambaye huyu hakupata hata kura moja. Yani tangu leo jiji la kaskazini mwa Goma ama litakuwa likiongozwa naye Carly Nzanzu ambaye amemgomboa Paluku aliyekaa madarakani inakuwa takriban miaka 12. Mitaa fulani kunaripotiwa katika mtandao wa kivikaratasi vinavyoendelea kuzagaa hapa na pale. Justin Mwamba atakuwa akiangazia swala hilo.
Kuwa kwa mara kwanza jimboni Kivu Kusini kuona chama yenye kuwa kwenye madaraka kwa ajili ya kushuka barabarani wakichoma gurudumu na pia kudai ya kwamba wapate vyeo katika serikali kama vile vyama vingine. Jimboni Kivu Kusini, memba wakashi wameshuka barabarani kufunga barabara, kuchoma gurudumu, hali ambayo imeleta masemi fulani katikati ya wanasiasa jimboni Kivu Kusini. Edmond Galonda.
Kuna ingine tabia ambayo wenzetu wanapasha kuacha. Haiko ile matabia yenye ilikuwa kwa opposition ndio itaendelea. Wakati mtu alikuwa kwa opposition anafanya mamarshe, sasa umekuwa chama tawala, unapasha acha ile mambo ya kukonga magurumeti kwenye barabara, ya kufanya mamarshe. Hii haiko tena mzuri. Ni kusema katika siasa watu wanapasha kuwa na hiyo wanaita respect, maana yake kuheshimia decision ya kiongozi. Kama kiongozi wako anakamata hatua fulani, maana yake unapasha kuiheshimu sababu yeye ndio kiongozi wako.
Upande wake Edi Silimu, Kasema ya kwamba wakaaji wa jimbo la Kivu Kusini wanahitajika kwa ajili ya kuzoea hali kama na hiyo, ingawaje mambo haitaendelea ipasavyo.
Madaraka ikiandamana ni kawaida, kwa sababu katiba yetu yo peke inaitika. Katiba yetu nasema kama tunapaswa kuandamana, mais kwa chama tawala kama vile tuko UDPS, ni kuambia watu waanze zoea hiyo tabia, paske shie tuko chama tutakuwa na hiyo complaisance ya kujua kama juu tuko chama tawala, hata watu wakifanya makosa, hata tukizulumiwa tutafunga kinywa, tutekala kimya. No, sie tutakuwa tunashuka kubalabala hata tukiconstate kama tunazulumiwa.
Muda wa siku mbili waandamanaji wa CACH wamekuwa barabarani. Imekuwa mshangao kwa wanamemba wa moja jimboni Kivu Kusini kuona wanaokuwa na madaraka kuendesha maandamano katika jimbo la Kivu Kusini.
Habari zingine ni kwamba je, chama kinachokuwa madarakani kinaweza kikaendesha maandamano endapo madai yao fulani hayatekelezwi? Ni baadhi ya maswali ambayo yanaendelea kuzusha changamoto mnamo jiji la Bukavu na hata DRC kwa wingi. Ripoti iliyotafitiwa nayo Radio TV Ngoma Kivu chumba cha utungo iliyosomwa naye Justin Mwamba itakuwa ikiangazia mengi.
Imekuwa mara kwa mara vikaratasi ambavyo vya siri kati ya uongozi jimboni Kivu Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambazo zaonekana hapa na hapa katika mtandao, ingawaje hazibidi zikatoke nje. Vikaratasi ambavyo vyahusu serikali kwa ngazi ya juu, namna gani shurti na pendekezo hapa na hapa ambazo zaonekana. Katika masemi yake Edmond Galonda, wamekuwa ni watu wenye nia mbaya kwa ajili ya kuharibu jamhuri, ndio wamekuwa chanzo ya vikaratasi hivyo.
Tunaona kwamba kuna hiyo tabia mbaya ambayo watu wamoja ambao wanapenda kuleta vurugu katika jimbo. Hao watu wanabeba wanatia mabitu katika réseaux sociaux. Nchi haiwezi ongozewa vile. Watu ambao wanatia mabitu kwenye réseaux sociaux wana nia mbaya, na wale wote ambao wanakuwa na hilo nia kudestabiliser province wanatia mambo marumors kwenye ma WhatsApp ili waweze kuleta vurugu katika mji. Tunawapatia angalisho wabadili. Tuna lazima ya kujenga hii jimbo, tuna lazima ya maendeleo katika jimbo. Hatupendi tena fujo. Fujo inatuma kila mara jimbo inarudia nyuma.
Saliti wale ambao wamependelea kuona ya kwamba viongozi kutofaulu ndio wamekuwa chanzo, kasema Edmond Silimu.
Ile mambo ni mambo moya ya huzuni sana kuona kama tuko na viongozi benye abana ba collaborateur ba mzuri, parce que ile madocuments kama zinafuite zinatokea ni mu cabinet ya wale viongozi, na ni leçon quand même ya kabambi kwa viongozi, parce que kila siku tunabambiaka banaposha bakuwe na ba collaborateur bazuri, ba collaborateur benye banajua comment il faut kugérer ma archive, il faut kugérer ma document ya cabinet.
Viongozi wa shirika la raia katika mji Bukavu na mtetezi Zozo Sakali usema ya kwamba ingebidi wale kupewa malipizi kwa sababu hawaheshimu namna gani kazi yanabidi yakaendeshwe, na huyo kusema ya kwamba kutumia mtandao yamekuwa mojawapo ya chanzo inayopelekea vitendo hivi kuonekana kuripotiwa.
Ini ya kwanza ni kusema ya kwamba mule mundani wanapasha waangalie namna gani wanatumika, sababu kibarua kinakuwa na parcours yake normal, kilitoka fasi fulani kinapasha ishia fasi fulani, inajulikana hiyo vile inapasha kutembea. Alafu ni mwa ile njia wanapasha angalia ni nani wa responsable ile njia, na wale watu wanapasha ikala wauliziwe hata mbele ya mahakama, sababu hiyo inaweza leta vurugu ndani ya mwingine, na unakutana watu leo wanaanza lunguza mwingine sababu karatasi vilitembea vile na kunaingia meme insécurité.
Mwisho mjini Bukavu, wanamemba wa CACH wameshuka barabarani kisha kuona vikaratasi vimoja ambavyo vimekuwa vya siri kuonekana hadharani mjini Bukavu.
Nyumba tatu kushika moto ikiwemo ndani yake kanisa moja, ndiyo ripoti ya ajali ya moto iliyojitokeza kunako nafasi ya Uhuru hapa mjini Bukavu mida ya jioni ya hii siku Ya 4 30 mwaka tulimo mwezi wa 5. Kisa cha ajali hiyo ya moto, wamoja usema ni ajali iliyosababishwa na moto wa umeme, lakini hakujawa uhakika ama utafiti wowote ulioendeshwa, na kuna baadhi ya vitu vya samani ambavyo pia vimeonekana vikiharibika na kuungua mnamo ajali hiyo ya moto iliyojitokeza eneo za sehemu ya Uhuru. Tujielekeze eneo za mtaa wa Kadutu mnamo soko kuu ya Kadutu. Shirika la rahia tawi ndogo la mtaa wa Kadutu linaomba ofisi ya meya wa jiji la Bukavu kuweza kukaa fasi moja ili kutafuta suluhisho mbadala ambayo inaendelea kuzusha vurugu mnamo soko hiyo kutokana na kwamba amani kati ya wachuuzi na viongozi haipo. Birozini Migabo atakuwa akiangazia swala.
Shirika la raia tawi ndogo la Kadutu imeonekana ikijulisha ya kuwa mambo ya kamati ya soko haionekani kuingia ndani ya mambo ya kisiasa, na ndiyo maana meya wa mji wa Bukavu anabidi kuchukua mbinu zingine. Hippocrate Marume, presidenti huyu, ameonekana akijulisha ya kuwa shida inayopatikana katika soko ya Kadutu imeonekana ikiwa na maafa mengi kama vile mizozo kati ya wachuuzi na wale wanaoitwa wadepositaire, kuuzishwa kwa eneo moja ya rayon ya Chabwaki na vinginevyo.
Kunakuwa mwaka moja kupita ambao fujo inakuwa iko ndani ya soko ya Kadutu, na hiyo fujo ilikuwa meya wa muji kisiku kwa siku anakuwa iko nakamata madécisions, na ile madécisions zinakuwa zinatuma watu hawasikilizane. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu yuko comité syndical hawanomake mtu mule, lakini wanapita ndio kuuchaguzi. Alafu wale watu ambao wote walipita ndani, unajikuta kama sasa tuko na comité mbili ambazo zinakuwa ziko ndio napigania présidence, na ile haita inatuma wachuuzi hawahangaikiwe tena, wamoja wanakuwa maconflits, nafasi zinakuwa ziko zinauzishiwa huku na huku, kama vile msoko wa Chabwaki kunakuwa nafasi ambayo imeuzishiwa, kunakuwa wachuuzi wa petroli ambao wako na menace kuwafukuza pale nafasi yao, kunakuwa wachuuzi wa viatu ambao wako en conflit na wadepositaire, na ile yote ni kuonekana kama msoko hamuna leadership na ingine maconflits ziko. Na kwa kuweza kupallier kwa ile solution, tunajua kama solution ya kwenda mu syndicat inasema kama ni uchaguzi tu, na ndio kwa maana tunasema pamoja na meya wa muji tuangalie gisi ya kuréfléchir pamoja na kuweza kuunganisha watu wote msoko na tuorganiser uchaguzi, na kesho ile fujo yote imekuwa isha ingia mule vile iishe.
Kwa ukumbusho, ndani ya kikao cha usalama kilichoendeshwa siku zilizopita, meya wa mji wa Bukavu ameonekana akisimamisha presidenti wa kamati ya soko ya Kadutu na ameahidi ya kuwa uchaguzi utaendeshwa kisha siku 30. Meya wa mji wa Bukavu amefasiria uamuzi huo ni kuona ya kuwa mizozo imeshakuwa mingi ndani ya kamati hiyo na ingelibidi kamati mpya iweze kuchaguliwa.
Na mtazamaji, tukiendelea na habari hizi ni kwamba wanamemba na watumishi wa miungano inayotetea haki za binadamu SODEHashe maarufu wameahidi kuboresha na kutafuta mbinu za kutumia ili kuhakikisha haki ya watu inaendelea kuwa bora na kuheshimiwa. Hawa waliyasema wakati wa kuhitimisha kikao walichoendesha hapa jijini Bukavu. Birozini Migabo anaangazia swala.
Kikundi hicho cha wateteaji wa haki za kibinadamu wakiwa wa humu jimboni Kivu Kusini na hapa mjini Bukavu wamejulisha ya kuwa hapa karibuni wataonekana wakienda uwanjani ili kuweza kutafuta mambo yanayotokana kulingana na ukiukaji wa haki za kibinadamu na kuweza kutoa ombi ama malalamiko ili waone namna gani mambo hayo yanaweza kukomeshwa. Wameendelea kujulisha pia ya kuwa sheria itaonekana ikijihusisha na kila yoyote anayeonekana akiendesha vitendo vya ukiukaji wa haki za kibinadamu na bila kuheshimu sheria.
Engagement yangu ni kusaidia serikali wala leta kwa kuheshimia sheria za kibinadamu. Wakuu viongozi tunawaomba kutusikiliza na kusoma ile maraporo ambayo tutawapatia na kutupokea sasa.
Tumekamata kikao ya siku 3 sawa vile wanamemba wa muungano yetu ya wateteaji wa haki za binadamu Na hii siku tatu tumetumika juu ya kufanya mipangilio ya mwaka wa 2019 2020. Tumepanga mipango namna tutatumika kwa ajili ya kuborozesha haki za binadamu. Na kwa ile kikao kila kikundi imekamata azimio ya kufanya mikaguo ya mambo ambayo itatumika kwa ajili ya kutengeneza na kutetea haki za mwanadamu.
Asante sana. Kisha kuhudhuria kwenye atelier hii, tulisikia namna gani SDH, ni kusema Synergie des Organisations des Droits de l'Homme, ni kusema kama tunapaswa kamata madécisions mbalimbali sawa vile kutetea haki ya binadamu na kuendelesha kameme kusensibiliser na kupromouvoir droit de l'homme, haki ya binadamu.
Engagement tulikamata ni ya kuwasindikiza wale wa victime wote wa maviolation ya madroit de l'homme, kusindikiza wa défenseur des droits de l'homme wote wanaokuwa hapa kwetu Sud Kivu, kuangalia na kujua wapi zile maviolation zinapitikana mu territoire zetu zote za hapa Sud Kivu.
Kwa ngambo yake, katibu tendaji wa SODH Murabazi na Megabe ameonekana akialika liwali mpya wa jimbo la Kivu ya Kusini kutia haki za binadamu kwa nafasi ya kwanza. Tuwajulishe ya kuwa kikao hiki cha siku tatu ilikuwa ikiandaliwa na kikundi cha wateteaji wa haki za kibinadamu SODH wakisindikizwa na Caritas pia na ofisi ya BCNUDH.
Habari zingine ni kwamba mtazamaji mbele ya runinga ulipo, Kichele Mulumbi Severin anaendelea kulaumu hali ya uporaji na usalama mdogo vinavyoendelea kuripotiwa mnamo barabara mbalimbali hapa jimboni Kivu ya Kusini, hasa zaidi ikiwa barabara ya Bukavu Uvira hadi Fizi. Mwananchi huyo akiwa pia anaendesha biashara vyake mnamo barabara hiyo aliyajulisha mnamo kibarua alichoandikia diwali wa jimbo la Kivu ya Kusini na mojawapo kufikishwa kunako Radio TV Ngoma Kivu. Huyu anaomba kwa wakuu viongozi waweze kuboresha hali ya usalama mnamo bonde la Ruzizi na nafasi zingine ambazo usalama mdogo waendelea kuripotiwa. Na turudi hapa jijini Bukavu tukijielekeza kunako ofisi ya meya. Tunatoa mkono wa pole kwa ofisi ya meya jiji la Bukavu ambayo imetoka kumpoteza moja kati ya watumishi wake. Ofisi ya meya jiji la Bukavu inayo huzuni ya kujulisha ndugu wa karibu na mbali kikazi pamoja na mapatinazi wao wote nchini pamoja na international kifo chake kiongozi wa ofisi ya division kunako ofisi hiyo Bwana Chiko Nkonda Baizire. Kifo kimejitokeza hii siku ya 4 tarehe 13 Mei mwaka tulimo. Kilio kinafungwa kunako makao yake mnamo kata Kasali mtaani Kadutu, si mbali na Masanga njia ya Kopera ya zamani. Meshaki Bilubi Lengabo anayepatikana ziarani Nairobi, Kenya, ametoa mkono wa pole kwa familia ya marehemu. Mpango wa mazishi utajulishwa baadaye. Kwa ukumbusho, marehemu wakati wa uhai wake alikuwa pia mnenaji wa kikao cha usalama kunako ofisi ya meya kinachoendeshwa kila siku ya tatu. Tumalizie za hii kwa habari za michezo. Ikiwa mashindano ya mpira wa miguu jimboni, timu ya VV toka Uvira imejinyakulia ushindi mnamo fainali iliyoendeshwa eneo za Nyakavogo ikiwa katika mtaa wa Bagira hii siku ya 4 Mei 30. VV ya Uvira imejinyakulia ushindi dhidi ya Flash Noir ya Minova ikiwa magoli 2-1 kwa faida ya FCVV toka Uvira. Mwisho wa habari Swahili, mtazamaji mbele ya runinga ulipo, la ziada hatuna, baki mwaminifu. Kwaheri.